Sikiza Kristo anapozungumza na kanisa hili, anasema tazama naja na mawingu, soma.
Na kila jicho litamuona,
Na Kristo anapokuja, ndugu zangu, kila jicho litaweza kumuona, soma.
hata wale wamchoma,
Hata wale waliochoma Kristo
na makabila yote duniani
na makabila yote duniani wataomboleza wanapomwona Kristo.
wataomboleza kwa sababu yake. Ndivyo itakavyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ndugu zangu, hivi karibuni Kristo anakuja, na anapokuja anakuja na mawingu, na kila jicho litaweza kumuona, hata waliomchoma, makabila yote ya dunia wataweza kuomboleza kwa ajili yake. Na amina. Bwana asifiwe. Uko tayari kumpokea Yesu Kristo anapokuja? Umejiandaa vipi kumpokea Yesu Kristo anapokuja? Topic ya leo inasema ya kwamba you are redeemed to redeem. Umeokolewa ukaokoe, umekombolewa ukakomboe, kabla Kristo hajarudi. Bwana asifiwe. Kanisa hili Mungu alikuja akafa kwa niaba yetu. Wacha kwanza tuombe. Unayetupenda sana Baba na Mbaji Mfalme, utukuzwe na upewe sifa. Leo mimi mtumishi wako mdogo kuliko wale wengine, nimekuja ndani ya kanisa la Mungu. Nimekupendelea na umenipa tumaini, umenipa neema ya kipekee kwamba nije ndani ya kanisa hili. Basi naomba utakase midomo yangu na kaa la moto. Uwepo wako na nguvu yako iweze kuwa juu ya maisha yangu. Zaidi Kristo naandika mbingu mzima iweze kuhudumu pamoja nasi. Tutakapokuwa tunamega mkate huu wa uzima, Kristo uweze kukubalika machoni pako. Kanisa nzima liandae kwa ajili ya marejeo yako unapokuja mara ya pili, na kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Kugura moja wa atire ati nimete tuki na rito ngore amona na kinya baba amona bakamona na migongo ndiguru niyo ikaomboleza no togo ya kwa Yesu Kristo. Nataka nikuulize swali kama Mkristo kanisa la Nguruni. Wakati wengine wanapoomboleza, wewe utakuwa wapi? Utakuwa wapi samahani? Wakati wengine wanapoomboleza, wakati dunia inapoomboleza, utakuwa wapi? 25:9 Isaia. 25:9 Isaia. Nataka tuone kwa mafungu kidogo. Tunaingia kwa mafungu kidogo. Hii ni tofauti na ile nyingine. Yesu anapokuja. Baba ingi makini, nilikwambia kabla nianze, pastor uelekea na mama ile lako mama. Na ukisikia mpaka sana toka na uende. Si sawa sawa? Wewe kwa kama unatoka na wewe ama ukae pale nje, hakuna haraka. Lakini nataka nikujulishe ujumbe wa Yesu Kristo. 25 verse 9 pili. 25 verse 9 Ebrito Isaya yuata
Isaia,
25:9 soma.
katika siku ile watasema,
Sasa nasikia nataka tufuatane pole pole. Nataka sijui kama ndani ya Swahili kwa lakini tachanganya kidogo. Ate Yesu neyete na rito mbele ya muona na kuna wana kama ni mwendo ndio baba na utakuwa wapi? 25:9 soma.
katika siku ile watasema,
Katika siku hiyo sasa Wakristo wa kanisa la EAPC Nguruni watasema, hakika huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemtumaini, naye ataweza kutuokoa siku atakapokuja.
hakika huyu ndiye Mungu wetu, tulimtumaini naye akatuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ndugu zangu, wengine wanapolia, wengine wanapokimbia, wewe kama Mkristo kanisa la Nguruni, sababu ulikuwa umejiandaa, utasema hakika huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye tuliyemngoja, basi tushangilie na kufurahia wokovu wake. Mungetamani ya kwamba siku ile tuweze kukutana na Yesu pale mawinguni? Kama ni ombi lako hilo, na ungetamani sana ndugu, mbona tuweze kukutana na Yesu pale mawinguni? Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile aya yake ya kwanza na pili. Soma baba,
Wakorintho wa kwanza 4.
aya yake
Basi watu na watuhesabu sisi kuwa watumishi wa Kristo.
basi Nataka sasa msomaji mmoja wa lugha ya Kiingereza. Elewa basi, sababu mama Zipora tumejiandaa kwa niaba kwa ajili ya kumngojea Kristo. Basi watu na watu hesabu. Kumbe tunafaa kuonekana kana kwamba ni watu wanaenda mbinguni. Tunafaa kuonekana kana kwamba ni watu wako katika safari ya kumngoja.
Wa Kristo
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mkristo wa kanisa la Nguruni, watu wanapokuona wacha wakuhesabu kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo. Uonekana. Unapoonekana unaonekana kana kwamba katika safari ya kumngoja Yesu Kristo. Kama kijana wa kanisa la EAPC Nguruni, basi na watu wakuhesabu kuwa watumishi wa Mungu. Amen. Soma baba.
Na mawakili wa siri za Mungu.
Sasa sikiza, eti na mawakili wa siri za nani? Pointi yetu inakuja hapo. Tuwe wakili wema wa nani? Kuwa wakili mwema ni kutoa pesa kununua speaker box. Kuwa wakili mwema wa Kristo ni kusimama na kanisa hili na lori na mchanga lori moja tunajenga kanisa hili. Kuwa wakili wa Kristo ni kushika hiki chombo ambacho nimekishikilia, unatoka pale nje unahubiri ujumbe wa Kristo, watu wanaokolewa. Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa hili leo nahitaji mawakili. Nahitaji mawakili wa kusimama na Mungu. Nahitaji mtu ambaye anapoonekana anaonekana kana kwamba ni mtumishi wa Mungu. I need a good steward of Christ. Nataka nikuulize swali moja. Kazi ya wakili ni gani? Kazi ya wakili ni kuwakilisha wanaoita client, wale ambao wako na kesi pale kotini. Basi nataka mwakilishi mmoja wa Kristo ndani ya kanisa hili. Na ndio maana siku moja mtumishi wa Mungu Elija alipotangaza kwamba kutakuwa na njaa ndani ya Israeli, akapita siku moja katika safari yake ya kwenda mahali alipokuwa ameelekezwa na Mungu. Naomba unipatie kitabu ambacho kinaitwa First Kings. First Kings. Hiyo ndio fungu letu la mwisho na tutoe pesa twende nyumbani. First Kings chapter number 17. Chapter number 17. Umefika hapo? Nipatie yake ya 5, nisikie kama ninataka. Yake ya 5 soma.
Mfalme wa Kwanza 17:5
Aya yake ya 5 soma.
anasema hivyo akafanya kile alichoambiwa na Bwana, akaenda katika kijito cha Kerithi mashariki ya Yordani na akakaa huko.
Na nani? Soma. Luka 10.
10 inasema hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni.
Ndio sasa sio nataka tusome. Mtume wa mtoto Elijah ayakule tangazo genda kuna mpara na Israeli. Kinya au ndero moro antu betu. Naiko ndo moro na matukire antongo ba wisita. Na basi kile kijito kilipokauka, Mungu anamwambia okera na utembee mahali nitakapokuelekeza. Na alipokuwa anatembea akakutana mama mmoja mjane. Na katika ile hali ya kutembea, kumbuka Israeli kuna njaa, Israeli kuna matatizo, Israeli kuna shida. Na sasa mtumishi anaambiwa wewe amka uende. Akaamka basi akatembea. Aliposa alifika katika lango la yule mji akapatana na mama mmoja mjane. Soma.
Akamwita na akamwambia,
Akapatana na yule mama akamwambia mama, akamuita he.
naomba uniletee maji kidogo kwenye gudulia ili niweze kunywa.
Ndani ya kanisa hili kuna mtumishi wa Mungu anapita. Na anapofika ndani ya kanisa hili anapatana na mama mjane mmoja, na basi anamwambia nipe maji niweze kunywa, naomba pesa niweze kununua speaker box. Bwana asifiwe. Na anapotembea akamuuliza mama, nipe maji niweze kunywa. Soma baba. Tembea pili ndio unasikia time eh?
Tafadhali niletee pia kipande cha mkate.
Sasa sikiza, kwanza nilipokuja hapa nikasema nipatieni microphone, pesa kununua microphone, mkanipa. Sasa leo nimekuja mara ya pili, nipatieni pesa niweze kununua speaker box. Bwana asifiwe. Mtumishi anapita katika familia na ile familia amekuta ni familia maskini, leteni pesa tuweze kununua speaker box. Soma baba.
Akamjibu,
Mama sasa anajibu, sikiza, mama akajibu,
hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo,
aterengo mbe Mulungu tora mwathani okuwa twire moyo.
sina mkate wowote
Mimi nilikuwa na pesa nikalipa school fees. Mimi nilikuwa na pesa nikatembea hospitali kama kawaida. Mimi nilikuwa na pesa, unajua hakuna chakula. Hey, mama akaanza. Biblia inasema nini?
isipokuwa kozi ya unga kwenye gundulia
Lakini hata kama mmoja nilikuwa na pesa, nimebakisha kidogo tu. Mukarangibie 10 ngatumira 5 ntile 5 ngatumira 5 gekuthira.
Kwa hivyo kanisa yetu tena speaker. Soma baba.
Na mafuta kidogo kwenye chupa. Nikakusanya kuni chache nipeleke nyumbani, nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu, ili kwamba tule kisha tukafe.
Alafu Hebu sikiza kanisa la Mungu. Ninajua mnao mashinda. Ninajua kuna matatizo ndani ya kanisa hili. Ninajua kwamba Israeli kuna njaa. Najua Israeli inapeleka watoto shule. Lakini sauti ya Mungu inasema nenda ukapike kale kaunga kidogo umebakisha na yale maji umebakisha kidogo ulete kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na hakika yake chondo hicho akitokosa unga hata siku moja katika jina la Yesu. Umeweza kukombolewa ukaweza kuenda kuokoa. Umeitwa mwito huu ndugu yangu, umeitwa mwito mama yangu, ili uende ukahubiri wengi waje ndani ya kanisa hili. Na basi wengi wetu mwalimu tutahubiri kwa kupitia chombo hiki. Wengi wetu tutahubiri kwa kupitia mkono wetu na kwa mfuko wetu. Na ndio maana nataka leo tununue speaker ili tuweze kwenda kukomboa walio nje. Bwana asifiwe. Maana speaker hii wewe utaweza kutoa sauti kubwa, lakini speaker hii itaweza kutoa sauti kubwa katika jina la Yesu. Endelea kusoma mwalimu.
Eliya akamwambia, usiogope, nenda nyumbani ukafanye kama ulivyosema.
Eliya la Bwana waajirilia tobetu. Hata kama ulilipa school fees usiogope. Hata kama magonjwa yamekulemea usiogope. Hata kama ni nini usiogope. Bwana asifiwe. Tutanunua speaker box. Vijana, ninajua hamna pesa. Ninajua hamna pesa. Kile kidogo tu umebakisha, ile pocket money ulipatiwa kidogo tu umebakisha, ndio nataka katika jina la Yesu. Na hiyo utanunua speaker katika jina la Yesu. Soma baba, maliza andiko, twende mbio.
Nenda nyumbani ukafanye kama ulivyosema.
Sasa nataka kila mmoja aanze isangi.